Hujambo mtazamaji wa Mbayu TV na karibu katika YouTube channel yetu, mahali ambapo unayapata yote ya kisiasa, michezo na burudani. Na sasa ninayo taarifa kutokea pale nchini Kongo ambapo inaeleza kwamba wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza kwamba wamerejesha udhibiti kusini mwa eneo la Lubero katika milima ya Sake na Nyiragongo kwa kuwarudisha nyuma waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Vikosi vya jeshi la DRC ambavyo vilisema kuwa vita dhidi ya uchokozi wa Rwanda vinaendelea katika pande zote. Hata hivyo, vilisisitiza kuwa adui ameshapata mafanikio katika eneo la Bweremana katika Kivu ya Kaskazini na Minova katika Kivu ya Kusini. Hatua ya M23 kuteka mji wa Minova ambao ni muhimu wa kibiashara mashariki mwa DRC kutaweka waasi wa M23 chini ya kilomita 40 kutoka mji mkuu wa jimbo la Goma uliopo karibu na mpaka wa Rwanda. Na Minova iko mikononi mwetu, nimemnukuu Corneille Nangaa, kiongozi wa Congo River Alliance, muungano unaojumuisha kundi la M23, alikuwa akiliambia shirika la habari la Reuters. Duru kutoka mjini Goma zimeiambia BBC kuwa Minova ameanguka mikononi mwa waasi. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP ambalo linawanukuu maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, waasi hao wamejeruhi watu kadhaa ambao wamelazwa hospitalini katika mji mkuu wa jimbo hilo, kulingana na mkuu wa kamati ya kitaifa ya Msalaba Mwekundu katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Miriam Fevia. Alizungumza na shirika la habari la AFP. Wagonjwa 100 walitibiwa katika hospitali hiyo kati ya tarehe 1 Disemba na tarehe 1 na 21 na wagonjwa 211 kati ya Januari 1 na 20. Kwa mujibu wa taarifa za FARDC, kila mahali adui anakabiliwa vikali. Siku chache zilizopita vikosi vya serikali vilikomboa tena eneo la waasi mashariki mwa nchi kutoka kwa waasi wa M23. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawataka watu kuwa watulivu na kuwaomba wasijitoroke kwa kuzingatia taarifa za uongo zinazosambazwa na adui kwenye mitandao ya kijamii, alisema Meneja Jenerali Ikenge Bomusa Efomi Silivani, msemaji wa FARDC, ambaye aliahidi kurejesha hali ya amani katika eneo la mashariki mwa nchi ya Kongo. M23 inasema kuwa jeshi la Kongo na washirika wake wamechukua udhibiti wa mji wa Ngungu katika eneo la Masisi, mji muhimu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia mapigano makali na waasi wa M23. Tovuti ya redio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa iliripoti Jumatano. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X, msemaji wa jeshi la Kongo Guillaume Ndjike alitangaza kuwa kikosi cha kupambana na FARDC kimeruhusu maeneo kadhaa kukamatwa tena. Uasi wa M23, kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda, liliuteka mji wa Masisi siku ya Jumamosi. Rwanda imekanusha kuliunga mkono kundi hilo. Kwa mujibu wa Aime Voni Businga, mhariri mkuu wa gazeti la mtandaoni la Kinshasa Times Online, idadi kubwa ya watu wanaotafuta hifadhi katika vijiji jirani karibu na mji wa Goma, ambao tayari imefurika watu wapatao milioni 4 waliokimbia makazi yao, alisema hali bado ni tete. Mkuu wa shirika la kimataifa linalofanya kazi Masisi ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wafanyakazi wamekuwa katika hali ya mshtuko na hawawezi kuendelea na shughuli zao kwa sababu biashara zimefungwa na imekuwa vigumu kupata vifaa. Mkazi mmoja ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kundi la M23 liliandaa mkutano wa wakazi wa mji huo, akisema limekuja kuikomboa nchi. Kusema ukweli, kila wakati M23 inapouteka mji inajionyesha kama yenye nguvu na ambayo itasimama vyema jiji.
Siku ya Ijumaa kundi la M23 liliuteka mji karibu na Katale. Serikali ya Kongo bado haijatoa tamko lolote kuhusu kupotea kwa mji huo. Lakini Alexi Buhunga, naibu wa mkoa, alisema kuwa serikali itachukua hatua za kurejesha mamlaka serikali juu ya eneo lote. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Mimi niite David Edward.